Mungu. Amri sita zilihusu uhusiano na ushirika kati ya mtu na mtu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba Mungu ili uweze kumpenda binadamu mwenzio lazima uanze na Mungu. Kwa hiyo ilikuwa haiwezekani kumpenda jirani yako kama wewe huna ibada na Mungu wako, si ndio jamani?
Amen.
Kwa hiyo Mungu ili watu waweze kuonyesha upendo, ili waweze kuishi kwa kufurahiana, aliweka amri ambazo zinamhusu yeye kwanza, ambazo zinahusiana na ibada, na kisha aliweka amri zingine zinazomhusu mtu na mtu mwingine. Katika Marko 12:30 Yesu anaziunganisha amri hizi nne kuwa amri moja ya kumpenda Mungu. Kumpenda Mungu maana yake ni kuwa na shauku juu yake. Ukiwa na shauku juu ya Mungu, utamheshimu, utamtukuza na utafanyaje? Na utamshukuru. Kwa hiyo ajenda kubwa ambayo anaizungumza Yesu hapa katika Marko, akizungumza na mtu tumesema ni mwandishi, lakini injili zingine zinasema ni mwanasheria. Unajua mwanasheria, yawezekana kwa sababu hii ni amri, alikuwa ameipitia mara kadhaa akajiridhisha kwamba inamaanisha nini. Na ndio maana ukiangalia jibu la Yesu baada ya kutoka, anasema alipoona amewajibu vema, na Yesu alipomaliza kumjibu akamwambia hauko mbali na ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo leo ningependa tutafakari juu ya ibada, lakini maeneo manne ndani ya mtu ambayo husababisha ibada halisi itokee. Hii ndio itakuwa somo letu tukijifunza leo, kwamba ndani ya mtu kuna maeneo manne ambayo yanasababisha ibada halisi ifanyeje? Itokee. Sasa ikiwa ibada itatokea eneo moja tu, bado haijakamilika, si ndio eh?
Amen.
Bado haijakamilika. Lakini kama itagusa maeneo manne ya msingi, hiyo itakuwa ni ibada ambayo imekamilika mbele za Mungu. Ibada hutoka katika moyo. Hili ni jambo la kwanza. Ukiangalia hapa Yesu anapojibu ule mstari wa 30 anasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Amen.
Amen.
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Kiini cha ibada ni katika moyo. Katika moyo kuna kitu gani? Wakati mwingine moyo, unajua kuna maneno mawili ambayo yanafanana. Tunaposema moyo tunazungumzia nafsi ya mwanadamu, si ndio eh? Mtu akisema nafsi yangu, kwa lugha nyingine anasema moyo wangu. Kwa hiyo kwani kuna nini? Kwa nini Yesu anaanza na moyo? Sangeanza na roho. Eti, kwa nini anaanza na moyo badala ya roho? Kwa sababu ukisoma Mithali 4:23 anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za nini? Za uzima. Halafu Yeremia 17 mstari ule wa 10 anajaribu kuelezea moyo jinsi ulivyo kwa asili yake. Lakini anamaliza kwa kusema lakini mimi Bwana huchunguza moyo. Sio tu kwamba Bwana huchunguza moyo, anaweza akaurekebisha. Sasa cha kujiuliza, kwa nini ibada itoke katika moyo ndio ibada halisi ambayo Mungu anaitaka? Kwani kwenye moyo kuna kitu gani? Moja, moyo ndio kiini cha utashi, uamuzi wa kuchagua. Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ule utashi, will ile, ule uwezo wa mwanadamu kuchagua kitu unatoka katika moyo. Na ndio maana Yesu anapomjibu huyu mwandishi anaanza kumjibu akitaka ibada ianze na moyo, kwa sababu kwenye moyo ndio kuna utashi, kuna maamuzi ya kufanya uchaguzi. Maamuzi ya kufanya uchaguzi. Kila kitu ambacho mtu umechagua, hata nguo uliyoivaa, rangi uliyochagua. Mimi napenda sana rangi nyeupe na blue, si ndio eh? Yaani huo ndio utashi wangu, yaani napenda hivyo. Eh? Kila mtu ametoka kwa namna yake hapa, lakini tukijiuliza kwa nini umevaa vile ambavyo umevaa, utakuta moyo umehusika, si ndio eh? Kwa nini uko vile ambavyo, kwa nini umenyoa jinsi ulivyonyoa? Moyo uko pale, utashi unataka uonekane vile. Eh? Watu tunawapigia kelele vijana wananyoa zote huku zinabaki hapa tu.
Shida sio mnyoo, shida ni ule moyo unaofanya nini? Maamuzi. Kwa hiyo ili Mungu uweze kumtumikia, ili uweze kumwabudu, lazima utashi wako, shauku yako imwelekee yeye. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwenye moyo ndiyo chanzo cha ibada, kwa sababu kuna utashi. Ukichagua kwamba nimtukuze Mungu, nimheshimu Mungu, pale ndipo tusemeje, hapo ndipo mashine yani inapofanya kazi. Kwa hiyo kwenye moyo kuna hiyo. Lakini jambo la pili, moyo ndio kiini cha hisia. Unaweza ukafurahi, unaweza ukapenda, unaweza ukawa na amani. Na hii kitu, huu moyo, kiini cha hisia, kuna negative na positive, si ndio? Eh? Namkuta mtu anasema leo nimevurugwa moyo, leo nimefurahi moyo, leo niko hivi moyo. Kwa sababu kwenye moyo kama tulivyosema ni utashi, lakini pili ndio kiini cha hisia. Yaani ukikuta mtu anakasirika ovyo ovyo, shida ashughulikie tu moyo wake, shida iko pale. Kwa hiyo kwa lugha nyingine Mungu anasema ya kwamba ukitaka kuabudu katika uhalisia, cha kwanza lazima uwe na utashi na jina langu. Cha pili ambacho Mungu anatuambia kwamba ili uweze kuabudu vizuri na kumtukuza Mungu kiuhalisia, lazima hisia zako zimwelekee. Zote mambo yote mawili haya yanatoka katika moyo. Jambo la tatu na la mwisho katika moyo, moyo ndio kiini cha akili, uwezo wa kufanya uchambuzi wa mema na mabaya. Warumi 10:9. Uwezo wa kuchambua kitu, maarifa yanakaa katika moyo. Unajua akili ni material, eh? Ubongo ni kama mashine inayochakata, lakini ubongo tuseme akili ni material, uwezo ukaishika akili, unaweza ukashika ubongo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo haya mambo matatu yote yako katika moyo, na ndio maana mwandishi wa Mithali anasema linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Je, moyo wako una utashi wa namna gani? Je, moyo wako una hisia za namna gani? Je, moyo wako, akili ambayo iko kwenye moyo wako ni akili ya namna gani? Uwezo wa kuchambua mema na mabaya uko katika moyo. Bwana asifiwe. Na ndio maana sasa Yesu anapozungumza na huyu mtu anamwambia ya kwamba ili aweze kuabudu, ili aweze kuonyesha upendo kwa Mungu, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Hisia zako zimwelekee Mungu, utashi wako umwelekee Mungu, akili zako zimwelekee Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la kwanza, eneo la kwanza la kushughulikia, kama mtu unataka kumwabudu Mungu, unataka kumtukuza Mungu, lazima ushughulike na moyo wako. Amen. Moyo wako umejaa kitu gani? Na ndio maana mwandishi wa Zaburi ile ya 119 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako Bwana. Kwa hiyo ndani ya moyo ndio sehemu ya kuangalia. Na hujawahi kuona watu wanaabudu miti? Kwa sababu mwanadamu aliumbwa ili aabudu. Usipomwabudu Mungu wa kweli, utaabudu mti, utaabudu fedha, utamwabudu hata baba yako, utamwabudu mkeo, utamwabudu mtoto wako, utaabudu kila kitu. Kwa sababu roho yenyewe kazi yake ni kuabudu, lakini mashine inayosababisha uende kwenye ibada halisia ni moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwanadamu ana sehemu tatu. Mwanadamu ana sehemu ngapi? Tatu. Ana mwili tunaouona, ana nafsi iliyo hai, lakini ni roho. Sasa roho kawaida yake, nitasema pale chini kwamba ukichanganyikiwa hapa kwenye moyo, ndio maana unaona mtu anaabudu mtu, unajua huyu ana akili, akili yake bado ni tumwa, haijapata ule ukweli wa Mungu. Unajiuliza mbona ana hisia, hisia zake bado zinatumikishwa. Mbona unajiuliza mbona ana utashi wa kuchagua, uchaguzi wake sio sahihi, kwa sababu kwenye moyo umeshikiliwa. Bwana asifiwe. Na ndio maana katika sehemu yetu tuliangalia tukasema ya kwamba shetani kawaida huwa anauwahi moyo. Akiuwahi moyo, akiukamata, unatiwa giza. Moyo ukitiwa giza, huwezi ukafanya kitu ambacho ni cha kumtukuza Mungu. Lazima utafanya kitu ambacho hakina heshima kwa Mungu, hakimtukuzi Mungu, kwa sababu moyo umekamatwa na yule ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma habari za mbegu zingine zikaanguka Kwenye miiba, zikasongwa zisiweze kuzaa, kwa sababu Ibilisi neno lilipoanguka alikuja akaliiba katika mioyo yao. Kwa hiyo wao Mungu wao akawa ni shughuli walizo nazo, majukumu walio nayo wakayafanya kuwa Mungu wao. Kwa hiyo ndugu zangu, Biblia inatuhimiza kwamba linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, kwa sababu ndio kiini cha hisia. Ukitaka kumwabudu Mungu katika uhalisia, lazima zile hisia zako, si tumeumbwa na hisia wote, lazima zile hisia zako zimwelekee yeye. Ukitaka kumwabudu Mungu katika uhalisia, lazima zile akili zako zimwelekee yeye. Lazima ule utashi wako, uwezo wa kuchagua, moyo wako umchague yeye. Na unamchagua yeye kuwa namba ngapi? Kuna wengine Mungu wanamweka namba 2, wengine wanamweka namba 3, wengine wanamweka kitu cha ziada. Lakini ukisoma zile amri 4, ya kwanza, ya pili, ya tatu, anasema ya kwanza anaanza na yeye peke yake, ya pili anakukataza kuabudu miungu, nyingine anakuwekea kulitaja jina bure, na nyingine anakuambia habari za siku. Bwana asifiwe. Kwamba kipaumbele chako katika moyo wako ni kipi? Kwa hiyo kipaumbele chetu, utashi wetu wa kwanza iwe ni kuchagua Mungu awe Bwana na Mwokozi wetu, awe ndiye boss wetu. Jambo la pili, hisia zetu tufurahie peke yake. Wengine wanafurahia pesa, eh? Wengine wanafurahia, najua mwingine unaweza ukamfanya hata mkeo kuwa Mungu, eh? Eh? Si ndio eh? Eh, mimi naonaga hata vijana yani unapoanza kumsifu tu binti, kwanza umuite jina, unamuita baby. Eh? Unamuita nini? Baby. Tena sio baby ile ya haraka, baby. Yaani inalengwa baby. Sasa unaweza ukaweka kitu kuwa ndio nafasi ya Mungu kaiwekea mtu. Yaani kwenye moyo wako unasema nakupenda kwa moyo wangu wote. Je, Mungu umembakizia kitu gani? Nilikuwa nawaambia wanawake siku moja hapo kwamba unajua wakati mwingine sisi wanaume mnatusababishia shida na huyo mzee. Mnanielewa vizuri wa mama? Narudia kuisema hii. Mnatusababishia shida na huyo mzee kwa sababu jinsi ambavyo unamtegemea mume wako kiuchumi, jinsi unavyomtegemea katika hisia zako, jinsi unavyomtegemea katika kila kitu, Mungu anaona hana nafasi. Na unajua kitu ambacho kikisimama badala ya Mungu, unajua Mungu ambapo anakifanya, anakiharibu kitu hicho. Anaweza akamuondoa, anaweza akaondoa uchumi, anaweza akafanya chochote. Kwa hiyo nikasema, mtu mmoja alisema wanaume wengi tunakufa mapema, tunawaacha wake zetu, ni kwa sababu wake zetu ile nafasi ya Mungu. Mungu anasema mimi ni Mungu mwenye nini? Mwenye wivu. Unanisikia vizuri? Mimi ni Mungu mwenye wivu, huwapatiliza wana maovu ya baba zao, naam hata kizazi cha tatu na cha nne. Sasa Mungu mwenye wivu anaona kwenye moyo, kiini cha utashi wako, mume wako, baby, my baby, hisia zako, mume wako, akili zako, mume wako. Mungu anajiuliza nafasi yangu iko wapi katika moyo wa huyu jamaa, katika moyo wa huyu mama, nafasi yangu iko wapi? Atakachokifanya kwa sababu yeye ni mume wa wajane. Halafu nani anabaki sasa? Sasa hapo naanza kumtafuta Bwana kwa nguvu tu. Mimi ni Bwana tu. Mimi yani ni Bwana tu. Lakini kabla ya Bwana alikuwepo nani pale kwenye kiini cha moyo wako? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Mungu atusaidie. Kwa hiyo Yesu anachosema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, usiweke kitu kingine kama kipaumbele katika moyo wako. Kwa hiyo ule utashi wako, hisia zako pamoja na akili zako zote ziwe zinamtazama Mungu, yale mengine yafuatie, kama nilivyohubiri siku ile ya nafikiri ni Jumapili iliyopita. Bwana tusaidie sana. Jambo la pili, ibada hutokea katika roho. Nimesema hivi, roho ndio kitu ambacho kimeumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu. Sasa kwa sababu ya anguko la mwanadamu, kwa sababu ya nini? Anguko la mwanadamu, hii roho ilishatiwa giza. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana unaweza ukakuta kila mtu lazima huwa anaabudu. Kuna kitu unachokiabudu. Usipomwabudu Mungu wa kweli, utaabudu mtu. Usipomwabudu mtu, utaabudu fedha. Lakini mtu aliyeumbwa ni mtu, lazima awe na ibada.
Moyo wako umeumbwa hivyo, na mwanadamu yote aweza akasikia utosherevu kama hajaabudu. Bwana asifiwe. Na wengine wanajiabudu wenyewe, anajiangalia tu alivyo mzuri, eh? Yaani unaona, yani ndio utosherevu wake mwenyewe, yani anafurahi jinsi alivyo, yaani furaha yake ile ndio anaifanya kuwa ndio ibada yake. Lakini roho ndio kitu ambacho kiliumbwa kwa ajili ya kumwabudu Mungu tu. Sasa roho haiwezi kumwabudu Mungu wa kweli, haiwezi kumtukuza huyo kama moyo, ile nafsi, si tunaelewana vizuri, haijahuishwa. Zihuishwe nafsi zenu. Nafsi ikihuishwa, roho ambayo imeumbwa kumwabudu Mungu inamwabudu yule Mungu wa kweli, kwa sababu roho yenyewe inachojua ni kuabudu tu, lakini mambo yote huwa yanachakatwa katika nafsi, kwenye moyo. Kwa hiyo roho kazi yake ni kufanyaje? Ni kuabudu. Roho ni nini? Roho ni sehemu ya ndani ya mwanadamu ambayo iliumbwa kwa ajili ya kuabudu. Hii ndiyo kazi yake tu. La kwanza hili. Lakini la pili, roho ndiyo itiayo uzima katika mwili. Yaani mwanadamu alipoumbwa alikuwa ni udongo, si ndio eh? Akapuliziwa pumzi ya uhai, yaani roho, akawa kiumbe hai. Na ukitenganisha roho na mwili hauna mtu. Tunaelewana vizuri? Yaani ile nafsi hai ili iwepo inahitaji roho, inahitaji mwili. Vikiungana viwili vinazaa kitu kinaitwa nafsi, ambayo ndio moyo. Amen. Kwa hiyo nafsi huwa inapotea automatically pale pale roho inapochomoka, kwa sababu hivi vikiungana pap kinatengenezwa kitu cha tatu kinachoitwa nafsi au moyo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Si kama tunaelewana? Sasa ninachosema, nazungumzia sasa hii roho ya mwanadamu ambayo kazi yake ni kuabudu tu. Ilishatiwa giza tangu anguko la mwanadamu. Sasa ilipotiwa giza, Roho Mtakatifu akija hashughuliki na roho, anashughulika na moyo. Ule utashi wako unageuzwa, hisia zako zinageuzwa, akili yako inageuzwa. Unapogeuzwa hivyo, pap, roho automatically inamwabudu. Kazi yake yenyewe ni kuabudu. Unaweza ukawepo kanisani, lakini bado unaabudu kazi yako, kwa sababu kwenye moyo bado kuna shida, hujahuishwa, hujaponywa. Kazi ya Roho Mtakatifu sio roho zetu. Kazi ya Roho Mtakatifu ni mioyo yetu, nafsi zetu, pale kwenye akili, pale kwenye utashi, pale kwenye hisia. Roho Mtakatifu ndipo anaposhikilia na kupageuza. Pakigeuzwa pale, roho ambayo iliumbwa yenyewe inaweza ikaabudu mti, inaweza ikaabudu mnyama, inaweza ikaabudu fedha, unaweza ukajiabudu mwenyewe. Yenyewe imeumbwa hivyo kwa ajili ya kuabudu. Bwana asifiwe. Si kama nazungumza na mtu hapa. Najua masomo hayo wakati mwingine anapembeleza watu kulala, lakini ndio uhai wako. Kitu cha kwanza ukimwabudu Mungu, yale mengine yanakuja. Yaani Mungu ndio kitu cha kwanza. Kwa hiyo roho ina mambo hayo mawili, ni sehemu ya ndani ya mtu ambao huwezi ukaishika, lakini iko hai, ambayo kazi yake ni kuabudu. Lakini roho pia ndio inayotia uzima. Kwa hiyo uzima unapoingia kwenye mwili, nafsi nayo inatokea. Ukigawanyisha tu mavumbi, roho ikitoka, mavumbi yanairudia ardhi, nafsi haipo, kwa sababu nafsi huwa inatokea kwa sababu ya muunganiko wa vitu viwili, muunganiko wa roho ambao Bwana ameitoa pamoja na mwili aliyokuwekea, eh? Vikiungana hivyo inatokea ile nafsi. Kwa hiyo ukivigawanyisha tu nafsi huioni, hamna akili, hamna utashi, hakuna nini, hakuna hisia, mtu ameshakufa. Kwa hiyo roho ina kazi mbili, ndio inayotia uzima, ndio ambayo inatufanya tumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Utamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo ndio maana ni kuna neno lile kweli, kwa sababu lazima moyo uwekewe ile kweli ya Mungu ili roho iweze kumwabudu Mungu katika uhalisia wake. Bwana asifiwe. Nataka kumaliza. Ibada hutokea katika matumizi sahihi ya akili zako. Mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Akili. Sasa tunapozungumzia akili tunazungumzia sehemu ya nafsi, si ndio? Eh?
Tumezungumza kidogo pale nafsi vitu ilivyovibeba, kwamba nafsi imebeba hisia zako, nafsi imebeba utashi wako, ile will, nafsi imebeba akili. Kwa hiyo hii akili ni kama imezungumziwa mara mbili hapa. Kwa hiyo ibada hutokea katika matumizi sahihi ya nini? Ya akili zako. Ukitumia vibaya akili zako bado hujafanyaje? Hujawa na ibada sahihi, hujamwabudu Mungu. Nilikuwa naangalia jana kwenye, napenda kuangalia status za watu. Mimi watu wote ambao wako kwenye contact zangu nimewaruhusu wa view profile yangu, lakini pia profile zao huwa naziview. Sasa jana nikawa naangalia, unisikilize vizuri. Jana huwa nikawa naangalia profile ya mtu mmoja. Cha kwanza nikaona kamba zile za kunyongea. Unajua kuna watu wananyongwa, zile kamba zimetengenezwa namna maalum za kunyongea zile. Nikaona kamba tatu zimening'inia. Jambo gani hili? Alafu jamaa pale chini anasema zinafanya kazi kwa weledi, why zimebaki chache. Alafu pale mbele picha zinaendelea, hiyo ya kamba ikatoka ikaja nyingine, jamaa akaning'inia hivi. Alafu jamaa pale chini akaandika why zinafanya kazi kwa weledi na zimebaki chache. Nikawa najiuliza sasa, huyu jamaa kwenye akili pale, naelewa vizuri, Matumizi mabaya nini ya akili, matumizi mabaya ya akili. Kwa hiyo kuna watu ambao tunatumia vibaya zile akili zetu, lakini akili yako umewekewa na Mungu ili irudishe nini? Heshima na utukufu kwake. Bwana asifiwe. Sasa kitu gani ambacho tunaweza kukifanya kwa kutumia akili zetu? Akili ndio kiini cha mipango na kufanya maamuzi. Yaani kwenye akili yako ndio unapoweza kupanga jambo, unaweza ukafanya maamuzi. Kila mpango unaopanga hakikisha unampa Mungu utukufu na heshima. Hili ndilo jambo Mungu analolitaka, kwamba ukimwabudu Mungu kwa akili zako, mpango unaopanga. Hata tu kuandika kitu kidogo kwenye profile, si ndio? Hakikisha kwamba hivi mimi hii picha, hata picha tu ukipost, ukiposti picha pale kwenye profile yako, jiulize, hivi hii picha akili zangu nazitumia vizuri kwa kuweka hii picha? Au jambo lolote ambalo unalipanga kwamba hivi kwa mpango huu. Huwa najaribu kuongea na watu ambao wamewahi kuwa majambazi au wanaendelea na hizo shughuli. Huwa nashangaa sana, Mungu ameweka akili ya ajabu sana kwa wana akili wale watu. Wana nini? Wana akili sana. Siku moja nilishangaa na katiza zamani stendi ilikuwa Ubungo, wale ambao ni wageni. Kuna vurugu pale, wengine hawajui Ubungo pale. Sasa Ubungo pale haikuwepo ile flyover tunaita, hiyo daraja la juu halikuwepo. Sasa tukasikia kelele, hey, hey, majambazi yanafukuzwa. Sasa ikatokea jamaa ameanza kurusha pesa maburungutu, alafu zinasambaa. Just angalia hiyo akili. Najaribu kutazamisha hiyo akili, zikarusha watu wote kwenye pesa huku pande huu, zikarusha zingine 10,000 10,000. Yaani jamaa sio alikuwa anazishikaje, zikirushwa hivyo unaona zinapeperuka hivi. Anarusha tena huko, anarusha huko, watu zinapepea juu huko. Alafu jamaa wameshawatoroka polisi. Nikawa najiuliza, unaona hiyo akili? Kwa hiyo wakati mwingine shetani akitaka usimwabudu Mungu anacheza na hii kitu. Anacheza na hii kitu. Kwa hiyo hakikisha kwamba ibada yako ambayo Mungu anahitaji ya kutumia akili unaitumia vizuri. Bwana asifiwe. Unatumiaje akili zako wewe? Kila mtu amepewa akili. Akili yako unaitumiaje? Unaitumia kwa mambo gani? Just pima jinsi ambavyo akili yako unaitumia. Zifanye akili zako kuwa tegemezi kwa Bwana. Mithali 3:5-6. Naomba mtu mmoja anisomee mstari hiyo. Nisomee.
Sema, katika njia zako zote mkiri yeye, naye atayanyosha mapito yako.
Hebu endelea kidogo.
Usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Itakuwa afya mwilini pako na mafuta mifupani mwako.
Hebu rudi mstari wa 4.
Ndivyo utakavyopata kibali na akili nzuri mbele za Mungu na mbele ya mwanadamu.
Akili nzuri.
Ambao inampa Mungu heshima na utukufu, ambao inampa Mungu ibada, ni akili iliyoruhusiwa kumtegemea Mungu. Unajua kuna viburi hata vya maarifa, si ndio? Askofu Mtetemela ni mstaafu, mnamsikiaga. Alikuwa anazungumza siku moja, anasema siku moja alikuja mtu mmoja anaitwa John Scott Stott. John Stott ni mwandishi mzuri sana wa vitabu mbalimbali vya kiroho na ni PhD holder. Alishafariki sasa hivi. Sasa katika ufunguzi wa senta yao akaja mwinjilisti ambaye anasoma, sijui alikuwa na miezi 6 au mwaka, ndio yuko chuo cha theolojia. Wale watu ambao wana ni madaktari, maprofesa wa neno la Mungu hawakuweza hata kumsikiliza, atatuambia nini huyu jamaa, eh? Lakini yule jamaa ambaye anawazidi hata elimu na ni mwandishi mzuri wa commentaries ameng'ang'ana kuandika. Baadaye walipotoka pale wakamuuliza, "John, ulikuwa unaandika nini wakati anahubiri yule?" Akasema, "Nilikuwa naandika anachosema, kwa sababu akisimama pale anayezungumza ni Roho Mtakatifu, sio yeye." Lakini akasema kwamba askofu, tukajisikia wanyonge sana, kwa sababu sisi kwa kiburi chetu tuliona huyu naye atatuambia nini, sisi tuna akili kuzidi yeye, si ndio? Eh? Kwa hiyo kuna wakati mwingine shetani anaweza akakufanya akili zako ndio ibada yako. Wakati mwingine hata upokei vitu mbalimbali kwa sababu wewe unaamini katika akili zako. Mungu atusaidie sana. Zuia hali yoyote ile ya kujivunia akili zako. Jamaa yangu alikuwa ananisimulia mlimani pale. Profesa aliingia, alipoingia profesa akawa anashusha, afu jamaa akanyosha mkono kuuliza swali. Profesa akamwambia, "Unaniuliza swali wewe, utaniuliza wewe kwa level yako unatakiwa mambo matatu." Aha, ndio. Wewe ndio hivyo. Una swali gani wewe la kuniuliza mimi? Eh? Sasa unaweza ukaona hiyo akili, eh? Kwamba mtu amefika mahali, yani akili yake imekuwa ni part of his worship. Na kitu hicho anasema Mungu kwamba ukishindwa kumpenda Bwana Mungu wako kwa akili zako umeshindwa kumwabudu. Unaweza ukamwabudu kwa roho yako, unaweza ukamwabudu kwa moyo wako. Sasa anasema kipengele katika moyo, akili, kwamba na Paulo ametuambia katika Warumi 12:16, msiwe watu wa kujivunia akili. Wakati mwingine akili inatupa majigambo fulani, si ndio? Eh? Mimi nimesoma bwana, eh? I'm a learned. Kuna watu wenye faculty fulani, wenye fani fulani huwa wanajiita learned people, eh? Msomi, si ndio? Eh? Siku moja ndugu yangu nikasikia anafoka kidogo, akasema, "Msomi kitu gani? Wengine wamesoma bwana. Kwa nini mjiite wasomi? Hao ni majina ambayo walikuwa ya Waingereza wakati ule. Sasa hivi watu wote wamesoma bwana." Eh? Kuna watu ambao wanasema learned people, si ndio? Eh? Wasomi. Wanajisikia vizuri kwa sababu wanapenda taaluma zao, si ndio? Lakini sasa mimi nazungumza katika context ya kiroho, si ndio? Eh? Usianze kuwasikia na msomi msomi kwa sababu ndio aliyokuwa anasema mchungaji, mimi usinikoti vibaya. Mimi na mimi niko kwenye fani yangu ya Mungu na wewe. Kwa hiyo zuia hali yoyote ile ya kujivunia akili zako, kwa sababu hebu nisomee wewe Wakorintho ya pili 10:3-5. Anazungumzaje Paulo kwamba wakati mwingine ni sehemu ambayo Ibilisi huwa anaiteka, anakufanya kuwa mtumwa, humwabudu Mungu tena, unaabudu akili zako. Anataka Paulo kwamba tuangushe hizo ngome za kujiona mimi mwenye akili mwenye nini, unashindwa hata kumtukuza Mungu kwa akili zako.
Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Amen. Sasa fikra za kwanza za kutekwa ama mawazo ya kwanza ni yako mwenyewe, kwamba ukianza kujiona mimi katika akili ni bora zaidi, au kwamba akili yangu mimi. Na kwa kweli ukiwa mtu mwenye akili huwa ni yaani unahitaji Mungu sana. Bwana asifiwe. Mtu mwenye akili nyingi anahitaji Mungu sana kuliko ambaye ana akili za kawaida. Tunaelewa vizuri, eh? Yaani ukiwa na akili nyingi, yaani kila kitu kwanza wewe ni logic. Na wakati mwingine ile logic yako inakupelekea usimtukuze Mungu. Yaani kila kitu wewe kwako ni logic. Unataka what is the logic of this? Why this? Eh? Yaani akili yako unaitumia hivyo, na Mtu mmoja alikuwa anasema ambao walikuwa wanadili na deliverance, watu wanaoingiwa na mapepo. Wakati mwingine mapepo huwa yanaingia kupitia logic ambazo mtu unazitengeneza. Unapelekwa sehemu unaanza kutengeneza logic kwa kutumia akili zako ambazo ziko against muumba wako. Kwa hiyo unaachilia nafasi, ibilisi anakuteka. Watu wakiangalia wanasema, huyu jamaa naye amesoma kitu gani huyu? Watu wanakushangaa, lakini unaojiona ndio mtu bora. Hii ndio aina ya maisha. Hii ndio yenyewe. Lakini watu wengine hata ambao hawajasoma kama wewe, ambao hawana akili kama wewe, wanakushangaa. Kuna jamaa yangu mmoja ana akili sana, ni mtumishi. Anasumbuliwa na vidonda vya tumbo. Najaribu kukuambia logic ambayo inaweza ikakutoa kwenye kumwabudu Mungu, ukaanza kuabudu hiyo logic yenyewe. Sasa huyu jamaa anasumbuliwa na vidonda vya tumbo, nikamwambia mtumishi, tuje tufunge bwana, tuombe kwa ajili ya vidonda. Jamaa anasema unajua mambo mengine Mungu ameachilia kwetu. Na Yesu atakaporudi siku hiyo atakuja kutufuta machozi, atakuja kuyaondoa, atakuja kuyamaliza. Acha sasa tuishi nao. Unaona hiyo? Ana logic na ni mwanatheolojia mzuri. Siwezi kumshinda. Argument zake nzito. Lakini kipengele cha akili kimeshachukuliwa. Tukiangusha kila ngome, mawazo na fikra zipate kumtii nani? Kristo. Wakati mwingine akili yako itatwistiwa. Usione maana ya ibada. Lakini huyu mwandishi anasema kwamba lazima tumpende Mungu wetu kwa akili zetu zote. Hakikisha akili yako inamtukuza Mungu. Kwa hiyo akili ndio kiini cha mipango na kufanya maamuzi. Kila mpango unaopanga hakikisha unampa Mungu nini? Utukufu na heshima. Na ndio maana katika Yakobo anasema leo ama kesho tutaingia katika mji ule, tutafanya biashara na kupata faida. Lakini kwa sababu mpango wao na akili zao hazijamweka Mungu kuwa kiini cha kuheshimiwa, kiini cha kupewa utukufu, Mungu anasema wajinga, nyamjui maisha yenu ni mvuke. Semeni Mungu akipenda. Bwana asifiwe. Hata mpango wa mtu mwenye akili unamtegemea Mungu. Kwa hiyo ukiwa mtu mwenye akili utajifunza kumtegemea Mungu katika mipango yako na kumwambia hii ni plani yangu, maandalio ya moyo ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi hutoka kwa Bwana. Mungu atusaidie sana.